And dignifying foreign policy.
Na katika kaunti ya Mandera vilevile ilijiunga na jumuiya ya kimataifa katika kuadhimisha siku ya ukimwi duniani kwa kuzingatia kuongezeka ama kuongeza ufahamu, kushirikisha wakazi na vilevile kutoa huduma za kupima virusi bila malipo. Akizungumza wakati wa hafla hiyo, mratibu wa HIV and AIDS kaunti ya Mandera Abdi Gedi amewataka wakazi kuchukua fursa hiyo ili kujua hali zao za virusi vya ukimwi. Gedi alikanusha ripoti za hivi majuzi kutoka vyombo vya habari zinazopendekeza viwango vikubwa vya maambukizi ya virusi hivyo huko Mandera, akiyakosoa mashirika kwa kuchapisha data ambayo haijatambulishwa na kuthibitishwa ili kuomba ufadhili.
Our HIV prevalence is actually estimated at 0.27%. It's actually the second lowest county when it comes to the HIV prevalence in the country. Because of our nomadic life, our conservative nature of the community, our HIV prevalence is actually the lowest in the country. Our incidence, if I talk of slightly about our incidence, in 2013, our HIV cases was around 121 cases actually annually. Today, as we speak, in the last 3 years, it is ranging between 50 to 46, between 50 to 46 cases annually. This include of clients who are coming from cross-border. These are actually part of these clients are people who are from cross-border, either Somalia or Ethiopia, who are accessing our facilities and who are coming for service.
Na kwingineko, mtu mmoja alifariki.